Kampeni za uchaguzi chini ya ulinzi mkali. Rais wa Burundi anagombea tena, lakini anakabiliwa na upinzani mkali. Wapinzani wake wanasema nia yake ya kuwania muhula mwingine si halali, na baadhi hata wako tayari kutumia nguvu kumwondoa. Na si ajabu kumwona rais akifanya kampeni katika kijiji hiki karibu na mpaka na Rwanda.
Tunashukuru majeshi ya usalama. Wale wote wanaotaka kuteteresha nchi yetu hawakuweza kusalia hapa, na wote wanaotaka kujaribu siku zijazo hawataweza kubakia hapa.
Mwezi Aprili na mwezi Mei mwaka huu, maelfu ya watu waliandamana katika mitaa hii ya Bujumbura wakichoma moto matairi na wengine hata kuharibu baadhi ya barabara, mfano hii hapa, wakipinga hatua ya Rais Pierre Nkurunziza kuwania tena muhula mwingine, wakisema hatua hiyo inakiuka makubaliano ya amani yaliyomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe miaka 10 iliyopita. Siku chache tu zilizopita, mapigano yaliripotiwa hapa kati ya watu wanaodhaniwa kuwa ni waasi na majeshi ya serikali. Kundi moja la maafisa wa ngazi ya juu wa kijeshi hata walidiriki kujaribu mapinduzi ya kijeshi, lakini hayakufanikiwa. Walioandaa jaribio hilo wanasema wanapanga majaribio mengine. Licha ya rabsha hizi, chama tawala kinasema kimedhibiti hali na nchi iko tayari kwa uchaguzi. Jamii za kimataifa pamoja na vyama vya upinzani wanasema ni vigumu kuwa na uchaguzi ulio wazi na huru katika mazingira haya, na hivyo kupendekeza uchaguzi huu kuahirishwa. Na mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kisiasa yaligonga mwamba mwishoni mwa wiki.
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna matumaini sana, na wala siwezi nikasema kwamba hakuna matumaini, kwa sababu kwa vyovyote vile watu wanapokaa na kujadiliana, hata kama hawafikii yale makubwa walioyatarajia, angalau kuna kidogo wanaweza wakikifikia.
Kwa wananchi wa kawaida, uchaguzi huu unategemea hasa mtazamo wa upande waliopo.
Tunaomba kwa kesho, kama uchaguzi utakuwepo kweli, utakuwepo, basi upite kwa amani, watu watashukuru kwa hilo.
Kila mtu anapashwa achague mgambo anajisikia ndani. Ila tubebewe na amani vizuri, tuishi vizuri, tutumike kazi fresh, mambo yawe sawa.
Kwa wengi, swala si kama Rais Nkurunziza atashinda au la, bali ni kipi kitatokea baada ya hatua kubwa za amani na maridhiano kupigwa katika muongo mmoja uliopita, na vile vile kuona kama makubaliano muhimu ya amani yatapata mtikisiko wowote. Salim Kikeke, BBC, Bujumbura.